Mathayo
Chapter 4.
mlango wa 4. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4.
We'll read from verse 1 to verse 22.
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 22. Tumefika. Maandiko yanasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yorodani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zabuloni na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Wakawaita. Mara wakakiacha chombo chao na baba yao, wakamfuata. Bwana abariki neno lake.
Amen. But today I want us to look at verse 1.
Leo angependa tuangalie ule mstari wa kwanza pale.
In English it says, When then was Jesus led up by the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil.
Maandiko yanasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
We're going to use this verse as the start point.
Tunaenda kutumia kifungu hiki kama sehemu ambayo ni nguzo.
We're going to look at a bit before
Tutaenda kuangalia kabla ya hapo na pia baada ya hapo.
and a bit after.
We're going to see the reason why
Na tutaenda kuangalia sababu
the Lord Jesus Christ was tempted of Satan
ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa na Shetani,
and what took place before this
na ni nini ambacho kilitendeka kabla ya haya, na sababu ambayo ilisababisha yatendeke haya.
and the reason why. And so in chapter 3, we have a man called John the Baptist.
Kwa hiyo mlango wa 3 tunaye mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji,
And you'll all remember, I'm sure, John the Baptist.
na utakumbuka, ana uhakika kwamba tunamkumbuka Yohana Mbatizaji.
John the Baptist was the one who went before the Lord Jesus Christ.
Yohana Mbatizaji yeye ndiyo ambaye alimtangulia Bwana wetu Yesu Kristo.
He was called by God to make the way.
Aliitwa na Mungu ili kuitengeneza njia.
You see, down the bottom there you have people making the road.
Pale barabarani tunaona watu ambao wanaitengeneza barabara pale.
They are taking out the sharp bends.
Wanaondoa zile sehemu ambazo zinakona, na wanaondoa hata miti, na wanatengeneza sehemu ambayo ni nyororo ama ni laini,
They are taking out the trees. They are laying a good surface so that soon the many cars will be able to drive there without any problem.
ili kwamba kwa muda mfupi gari nyingi zitapitia pale bila shida yoyote.
And so the work of John the Baptist
Kwa hiyo kazi ya Yohana Mbatizaji
was like the work of making a road.
ilikuwa ni kana kwamba ni ile kazi ya kutengeneza barabara.
He made the way.
Alitengeneza njia.
He took the obstacles out of the way.
Aliondoa yale matatizo ambayo yaliyokuwa pale njiani.
He prepared the hearts of the people,
Akatayarisha mioyo ya watu akiwaambia
telling them that there is one coming after me
kwamba kunaye ambaye anakuja baada ya mimi, ambaye alikuwa kabla yangu,
who was before me, and I'm not even able to undo his shoes,
na hata siwezi kufungua gidamu ya viatu vyake,
because the man is so great.
kwa sababu huyu mtu ni mkuu zaidi.
And then when John the Baptist saw the Lord Jesus Christ,
Na wakati Yohana Mbatizaji alipomuona Bwana wetu Yesu Kristo,
he said, "Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world."
alisema, tazama mwana kondoo aiondoae dhambi ya ulimwengu.
But something amazing happened.
Lakini kunalo jambo la kufurahisha ambalo lilitukia pale.
We read in chapter 3
Tunaliona katika mlango wa 3 pale
that as Jesus came to John,
kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa anamjia Yohana,
John was baptizing many people.
Yohana alikuwa akiwabatiza watu wengi
And he told them to repent of their sin.
na akawaambia watubu dhambi zao.
And as they repented,
Na wakati walipotubu, wakati walipobadilika katika maisha yao,
as they changed their lives, as they looked for the coming of Jesus,
wakati walipomtazamia Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa anakuja,
as a symbol for that, they were baptized.
katika ishara ya hilo wakabatizwa.
And it was John the Baptist who was doing the baptizing.
Na ni Yohana Mbatizaji ndiye ambaye alikuwa akiwabatiza.
But Jesus comes.
Lakini Yesu Kristo anakuja
And he says, "I also want to be baptized."
na anasema pia mimi nataka kubatizwa.
And John the Baptist says to him, "You want to be baptized by me?
Naye Yohana Mbatizaji anamuuliza, wewe unataka kubatizwa na mimi?
It should be the other way round."
Inafaa kuwa njia nyingine.
And Jesus said, "It must be so,
Yesu Kristo anamwambia ni lazima iwe hivyo
so I can fulfill all righteousness."
ili kwamba niweze kutimiliza haki yote. Amen. We lala tu.
And so John the Baptist baptized the Lord Jesus Christ.
Hivyo basi Bwana Yohana akambatiza Bwana wetu Yesu Kristo.
Jesus did not need to repent,
Yesu Kristo hakuhitaji kutubu
because within him there is no sin.
kwa sababu ndani yake hakuna dhambi.
So why then was he baptized?
Sasa kwa nini yeye alibatizwa?
So that he may be at one with his people.
Ili kwamba awe mmojawapo kati ya wale watu.
You see, Christ was baptized
Kristo alibatizwa
to show that he was man.
kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni mwanadamu.
After his baptism,
Baada ya ubatizo wake
we see the Spirit of God descending from heaven
tunaona Roho wa Mungu akishuka kutoka mbinguni
in the image of a dove.
katika mfano wa njiwa.
And we see, "This is my beloved Son,
Na tunaona pale sauti ikitokea ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye.
in whom I am well pleased." But also we see something else.
Lakini pia tunaona jambo lingine pale.
We see after Jesus' baptism,
Tunaona baada ya ubatizo wa Yesu Kristo, tunaona kwamba ndiyo mwanzo
we see now it's the beginning of his public ministry.
kwa huduma yake ya hadharani.
It was the doorway
Ilikuwa ni njia ambayo aliitumia kuonyesha wale watu kwamba yeye alikuwa ni nani
in which he used to show the people who he was and who he was going to be.
na yeye alikuwa ataenda kuwa mtu wa aina gani. Tafadhali watoto wanyamaze.
We turn to the Gospel of Luke,
Twende katika Injili ya Luka pale
chapter 4.
mlango wa 4.
We see after he was baptized,
Tunaona baada ya kubatizwa
he began to go into the synagogues
alianza kuenda katika masinagogi na akaanza kuhubiri,
and he began to preach. He began to explain the Old Testament.
akaanza kueleza na kufafanua Agano la Kale.
And in verse 18 of chapter 4,
Na mstari wa 18 katika mlango wa 4
he tells us
anatuambia
that he is the fulfillment of a great prophecy.
kwamba yeye ndiyo timilizo la unabii ulio mkuu.
It says this: "The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Inasema
He has sent me to bind up the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and the recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, and to preach the acceptable year of the Lord."
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
And so we see there,
Kwa hiyo tunaona pale
after the Spirit of God descended like a dove,
baada ya yule Roho wa Mungu kushuka kama njiwa,
Christ declares, the Spirit of God is upon me.
Kristo yeye anatangaza kwamba Roho yu juu yangu,
And he is fulfilling
na anatimiza
a prophecy spoken in the Old Testament.
unabii ambao uliongelewa katika Agano la Kale.
Verse 21 says, "This day
Mstari wa 21 anasema siku hii ya leo
is this scripture fulfilled in your ears."
maandiko yanatimilizwa katika macho yenu.
And so God used baptism
Kwa hiyo Mungu alitumia ubatizo
to reveal his Son
ili kumfunua mwanawe
and to start his public work.
na kuanzisha kazi yake ya hadharani.
And today it is the same.
Na hata leo ni sawasawa na hivyo.
You cannot preach
Hawezi kuhubiri
unless you have been sent by the church.
mpaka pale ambapo utakuwa umechaguliwa na kanisa.
You cannot get into the church
Hauwezi kuingia kanisani mpaka pale utakapobatizwa.
unless you have been baptized. You cannot call yourself a true Christian
Hauwezi kujiita Mkristo wa kweli
unless you have been baptized.
mpaka pale ambapo utakuwa umebatizwa.
Baptism is the public symbol
Ubatizo ni tendo la hadharani kwamba umeacha kando, umeacha shetani,
that you have left Satan, and you have cast in your lot, or you have joined in with Christ.
nawe umechangamana na Kristo.
It is the way in
Ni njia
to the visible church
ambayo ni ya kuingia katika kanisa,
in which you can have true fellowship and unity
ambayo unaweza kuwa na ushirika wa kweli na pia umoja pamoja ukiwa na wale waamini wengine.
with other believers. And you can claim to be
Na pia unaweza kusema ya
a true follower of the Lord Jesus Christ.
kwamba wewe ni mfuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo.
For he said,
Kwa sababu imesemekana
deny yourself,
kwamba wewe mwenyewe ujikane, beba msalaba wako nawe ufuate.
take up your cross and follow. Believe on the Lord Jesus Christ
Amini Bwana wetu Yesu Kristo nawe utaokolewa.
and you will be saved. Go into all the world and preach the gospel.
Enenda ulimwenguni kote na uihubiri Injili, na yeyote ambaye ataamini atabatizwa.
And everyone who believes will be baptized. You see, baptism is the way in,
Ubatizo ni njia ya kuingia ndani,
in which you declare to all around
ambapo unatangaza kwa wote ambao wamekuzunguka
that you have left the broad road that leads to destruction,
kwamba umeiacha njia ambayo ni pana, ambayo inakupeleka upotevuni, nawe umemwacha shetani, Umeacha uchawi, umeacha pombe, umeacha uasherati,
that you have left Satan, you have left the witches, You have left pombe. You have left adultery. You have left all manner of sin.
umeacha kila aina ya dhambi,
And you desire now to follow the Lord Jesus Christ
nawe unatamani kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo na kutumiwa na yeye,
and to be used by him and to live faithfully to him.
nawe kuishi maisha ya uaminifu ndani yake.
And Jesus began his ministry by being baptized.
Naye Yesu Kristo alianza huduma yake kwa kubatizwa.
But we look at our text,
Lakini tuangalie sehemu yetu ambayo tumesoma.
we see something different.
Tunaona kitu tofauti pale.
This text now is just after Jesus has been baptized.
Huu mstari ambao tumesoma ni baada tu ya kubatizwa kwa Yesu Kristo.
We would expect from a lot of preachings that we hear
Tungetarajia kupitia yale mahubiri mengi ambayo tunayasikia
that everything would be going well for Jesus now,
kwamba kila kitu kitaenda sawa kwa Yesu Kristo sasa, kwa sababu yeye amebatizwa
because he's been baptized. The Spirit has descended upon him.
naye Roho ameshuka ndani yake.
You think everything is going to go well.
Unawaza kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa, baraka zinaenda kutiririka, lakini hatulioni hilo.
The blessings are going to flow. But we don't see that. Jesus was led by the Spirit into the wilderness.
Yesu Kristo aliongozwa na Roho kule nyikani.
Why?
Kwa nini?
To be tested.
Ili kwamba ajaribiwe na nani?
By who? Satan.
Shetani.
In this first verse,
Katika mstari huu wa kwanza
we have some very interesting things
kuna mambo ambayo ni ya kufurahisha pale,
that are able to give us understanding
ambayo yana uwezo wa kutupatia ufahamu
of why trials and difficulties and problems come into the lives of believers.
ya kwamba kwa nini majaribu na magumu na mambo yote ambayo yanatendeka yanamtokea mtu ambaye ni muamini.
Jesus, the Son of God, God in the flesh,
Yesu Kristo mwana wa Mungu, akiwa Mungu katika mwili,
is led by the Spirit
yeye anaongozwa na Roho
to be tempted by the devil.
akijaribiwa na Shetani. Amen.
How did he get there?
Kwa nini alifika vipi pale?
How did his trials come?
Je, majaribu yake alikujaje?
The Spirit took him there.
Roho alimbeba pale.
It does not say that Satan came.
Haisemi kwamba shetani alikuja.
Satan went to Jesus
Shetani alienda kwa Yesu
and said, "Come, let's go to the wilderness."
na akamwambia njoo twende kule nyikani.
The Spirit of God led Jesus to the wilderness
Ni Roho wa Mungu aliyemuongoza Kristo kwa ajili ya sababu moja,
for one purpose: to be tested by Satan.
ili ajaribiwe na shetani.
Now, if you say, I'm going somewhere,
Sasa basi, unaposema naenda mahali fulani,
I'm going to meet such a person,
naenda kukutana na mtu fulani,
that is the purpose of your journey.
hiyo ndiyo sababu ya safari yako kuenda pale.
You are going to meet somebody,
Unaenda kukutana na mtu fulani,
or you are going to the shop.
ama unaenda dukani.
That is the purpose of your journey.
Hiyo ndiyo sababu ya safari yako.
The purpose of Jesus' journey
Sababu ya safari ya Yesu Kristo
was to be tempted by Satan.
ilikuwa ni kujaribiwa na shetani.
You see that?
Tunaona hilo.
It's not a mistake.
Sio kwamba lilifanyika kwa bahati mbaya.
It was a definite, I am going
Ilikuwa tu ni kwamba mimi naenda kwa ajili ya sababu hii, ili nijaribiwe na shetani.
for this purpose, to be tempted by Satan. Not to receive many blessings,
Sio kupokea baraka nyingi,
but to receive testing.
lakini kupokea majaribu. Amen.
Now this is not new.
Na hili si jambo jipya.
God leads his people,
Mungu huwaongoza watu wake,
and God tests his people.
na pia Mungu huwajaribu watu wake.
Look at the book of Job.
Twende katika kitabu cha Ayubu.
Job, he was a man of God.
Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu.
The Bible says that he was righteous above all the other men.
Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mwenye haki zaidi ya wale watu wengine.
And God says to Satan,
Na Mungu akamwambia Shetani, unamuona mtumishi wangu?
see my servant, go and test him.
Nenda ukamjaribu.
Go and test him.
Nenda ukamjaribu.
Who is the author?
Je, mwanzilishi ni nani?
It's God.
Ni Mungu.
God sent Satan to Job
Mungu alimtuma shetani kwa Ayubu ili kumjaribu Ayubu,
to test Job, so to show Satan
kuonyesha shetani
that this is my servant Job,
kwamba huyu ndiye mtumishi wangu Ayubu,
and he would follow me whether he's in trial or whether he's in riches.
na atanifuata wakati palipo na majaribu na hata wakati ambapo hakuna majaribu.
In other words, Satan, if you remove everything from the life of Job,
Pia unaweza ukasema shetani, ukiondoa kila kitu katika maisha ya Ayubu,
Job will still worship me.
bado Ayubu atasimama nami na kuniabudu.
You see, Satan wants people to worship him.
Tunaona hilo. Shetani anawataka watu wamwabudu yeye.
Satan wanted Job to leave God and to come to him.
Shetani alimtaka Ayubu kumwacha Mungu na kumfuata yeye, lakini hakuelewa
Yet he didn't understand. Yet Job's faith
kwamba imani ya Ayubu
was not built upon his surrounding things.
haikujengwa katika misingi ya vitu ambavyo vimemzunguka,
It was built on his hope of God.
lakini ilikuwa imejengwa katika tumaini la Mungu.
You see, all of the things round about,
Mambo ambayo yanatuzunguka hapa yanaweza kuchukuliwa, lakini imani
they can be taken away. But faith cannot be taken away. True faith.
haiwezi kuondolewa na mtu yeyote ama na kitu chochote, imani ya kweli. Amen.
And so Satan,
Hivyo basi shetani hata leo anatumiwa na Mungu
even today, is used by God to test God's people.
kuwajaribu watu wa Mungu.
When you go into the shamba and you want to cut down a tree,
Ukienda shambani nao unataka kukata mti, unaenda na panga, unalichukua na unaanza kukata ule mti.
you go with a panga. You take it and you begin to cut. You are cutting the tree,
Wewe unakata ule mti,
but you are using a panga to do the work.
lakini unatumia panga kufanya ile kazi.
You go to the doctor.
Twende kwa daktari.
The doctor might give you an injection.
Daktari anaweza kukupatia sindano
And you say, the doctor has healed me,
na useme kwamba yule daktari ameniponya,
but he has used something
lakini ametumia kitu chengine ili kwamba akudunge nawe unapona.
to inject you, and you become well. And so God uses Satan.
Hivyo basi Mungu humtumia shetani.
Never ever
Haijawahi
that will Satan become above God.
na haitawahi kwamba shetani atakuwa juu ya Mungu.
Never in your life, if you're a believer,
Katika maisha yako kama wewe ni muumini,
can Satan ever bring anything into your life without God knowing.
hakuna kitu ambacho shetani ambacho anaweza kukiweka katika maisha yako bila ruhusa ya Mungu. Kwa wewe ambaye ni muumini,
God uses Satan as you use a panga
Mungu anatumia shetani kama vile wewe unavyotumia panga kukatia mti ili kutimiliza kazi yake mwenyewe.
to fulfill his own work. And when he begins a work on his own child,
Na anapoanza kazi yake kwa mwanawe, huwa anaifanya kwa ajili ya wema wake mwenyewe.
he does it for their good. You know about orange trees.
Tunajua mti ambao ni wa mchungwa.
If you want them to grow more,
Ukiutaka ule mti ambao ni wa mchungwa uweze kunawiri zaidi,
you must go and you must cut down the branches,
unaenda na kukata yale matawi
and then they will bear more fruit.
ili kwamba uweze kuzaa matunda zaidi.
With your own children, if you want them to be good,
Watoto wetu ukiwataka wawe wazuri,
if you want them to be well behaved,
ukiwataka wawe na tabia nzuri, lazima uwaadhibu.
you must discipline them. You must inflict pain upon them
Lazima uweke maumivu ndani yao ili kwamba ubadilishe zile njia zao.
so that you change their ways. And God says, that is how I work
Na Mungu anasema hivyo ndivyo ambavyo huwa naitenda kazi yangu kwa watoto wangu mwenyewe.
with my own children. I bring discipline.
Huwa naleta adhabu, naleta marekebisho ili kwamba waweze kukua.
I bring correction so that they may grow. And he uses Satan
Na anamtumia shetani
as an instrument to make his people grow.
kama chombo ili kuwafanya watu wake wakue.
Now Satan here
Naye shetani hapa
tried to deceive or bring doubt into the mind of the Lord Jesus Christ.
anajaribu kudanganya ama kuleta mashaka katika mawazo ya Yesu Kristo.
You see, he began, if you are,
Anaanza kusema kama wewe
you're the son, if you are the Son of God, you do this and do that.
ni mwana wa Mungu, fanya hivi na ufanye hivi.
Now, maybe that reminds you of somebody.
Labda hilo linakukumbusha mtu fulani.
We go to the beginning of the Bible.
Twende katika mwanzo wa Biblia.
What was the work of Satan?
Kazi ya shetani ilikuwa gani?
As he came to Eve,
Wakati alipokuja kwa Hawa,
he began to put doubt
alianza kuweka mashaka katika mawazo yake.
into her mind. Has God really said this?
Je, Mungu amesema hili kweli?
You're not going to die.
Hautakufa na kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Everything's going to be okay. You are going to be like God himself.
Wewe unaenda kuwa kama Mungu yeye mwenyewe.
Just listen to me and don't listen to God.
We nisikilize mimi tu, nawe usimsikilize Mungu.
And so that is the work of Satan,
Hiyo ndiyo kazi ya shetani,
to sow doubt, or to put doubt
kuweka mashaka
in the minds of his people,
katika mawazo ya watu wake, ili kwamba wamwache Mungu
so that they leave God and they listen to the lies of Satan.
na wasikilize katika uongo wa shetani.
What does the Bible say about Satan?
Je, Biblia inasemaje kuhusu shetani?
The Bible tells us that he's the father of lies.
Biblia inatuambia kwamba yeye ndiyo baba wa uongo.
And if we are liars,
Kwa hiyo kama sisi ni waongo, basi sisi ni wa shetani.
we are of Satan. And Satan's job is to sow doubt and lies into the mind of people.
Na kazi ya shetani ni kuweka mashaka katika mawazo ya watu.
But how did Jesus overcome?
Lakini je, Kristo aliyashinda vipi?
He said, it is written.
Akamwambia kwamba imeandikwa.
You see, you can overcome lies
Unaweza kushinda uongo kupitia ukweli.
with the truth. The truth is only to be found in the Word of God.
Ukweli unapatikana katika neno la Mungu.
And Jesus went straight to the Bible.
Na Yesu Kristo alienda moja kwa moja kwa maandiko.
You see, Satan says, because you are hungry,
Shetani anamwambia Yesu, kwa sababu wewe una njaa,
why don't you just make these rocks into some bread?
kwa nini usibadilishe haya mawe yawe mikate?
And Jesus says, man doesn't live by bread alone,
Naye Yesu Kristo anamwambia, mtu haishi kwa mkate tu,
but every word that proceeds out of the mouth of God.
bali katika kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu.
And he goes again, if you are the Son of God,
Na anaendelea anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu,
throw yourself down from this high place.
jitupe chini kutoka katika sehemu hii ya juu.
Because the Bible says the angels will carry you.
Maana maandiko yanasema kwamba malaika watajitokeza na kukubeba wewe.
And Jesus says, it is written,
Naye Yesu Kristo anamwambia, imeandikwa,
don't tempt God.
usimjaribu Bwana Mungu wako.
Then Satan goes again.
Na shetani anaendelea tena,
He takes him up to a high mountain.
anamchukua katika kilele cha mlima
And he shows him all the cities of the world
na anamuonyesha katika miji yote ya ulimwengu
and the riches and the glory of those cities.
na utajiri na utukufu wa hiyo miji,
And he says to Jesus, fall down and worship me.
na anamwambia
Fall down.
piga magoti na uniabudu mimi. Pole.
And Jesus says,
Na Yesu Kristo anamwambia, ondoka kwangu, maana
get away from me, Satan. For you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve.
ondoka kwangu shetani, maana imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako peke yake.
Now look at these temptations.
Angalia haya majaribu
They are focusing on Christ's body as a man.
yanalenga mwili wa Yesu Kristo kama mwanadamu.
He says, you're hungry.
Anamwambia we una njaa,
And he says, the angels will catch you.
na anamwambia kwamba malaika watakuchukua.
Then he says, you see all of this glory.
Na tena anamwambia kwamba unaona huu utukufu wote nitakupatia.
I'll give you. You see, these are things that our bodies desire.
Haya ndiyo mambo ambayo miili yetu inatamani.
We desire food.
Sisi huwa tunatamani chakula, na kama tunayo nguvu na kuongea na mawe na yawe mikate, basi sisi tutatumia kila wakati.
And if we had the power to speak to rocks and they become bread, we would use it all of the time. In fact, we would get very, very rich.
Tutakuwa matajiri na pia tutakuwa watu maarufu zaidi.
We would get very famous. We would go to this village and to that village
Tutaenda kijiji hiki na chengine
and say, look at the things that I can do.
na kuambia watu, angalia yale mambo ambayo una uwezo wa kuyafanya,
And people would love you.
nao watu watakupenda.
Then look at the next temptation.
Na angalia lile jaribu la pili, Anamchukua katika hekalu na anamwambia jitupe chini, nao malaika watakuchukua.
Takes him to the temple. Jump down. The angels will catch you. You imagine if you would be able to do such a thing.
We unawaza kwamba ungekuwa na uwezo wa kufanya jambo kama hilo,
You climb up to the top of the tower there.
na uende pale juu ya ule mnara pale
You say, everybody look, look at me.
na useme hebu angalieni hapa kila mtu,
You watch the angels come and catch you.
na wewe uone wale malaika wakuja wakikuchukua.
You jump and they catch you.
Ujirushe nao wakuja wakuchukue.
They would put you on the TV.
Basi wale watu watakuweka katika televisheni ama runinga.
You'd be the most famous person in the whole world.
Utakuwa mtu ambaye ni maarufu sana ulimwenguni kote.
Your flesh would be so happy.
Mwili wako utakuwa na furaha nyingi.
Everybody would know you.
Kila mtu atakujua wewe.
Look at the next one.
Angalia lile ambalo linafuata pale.
Took him to the top of the mountain.
Anamchukua katika kilele cha mlima.
Look at all of these cities.
Angalia miji hii yote.
Look at all of this money.
Angalia pesa hizi zote.
Look at all of these buildings.
Angalia majengo haya yote.
I'm going to give them you
Mimi ninaenda kukupatia wewe
if you just worship me.
kama wewe utanisujudia mimi.
You see, there are people who would just worship.
Kunao watu ambao watasujudu tayari moja kwa moja.
There are people who do worship.
Kuna watu ambao huwa wanasujudu.
There are people who come to listen to
Kuna watu ambao wanakuja ili kusikiliza.
preachers who preach this.
Wahubiri ambao watahubiri mambo haya.
You see, you just come
Anakwambia we njoo,
and you'll have everything.
nawe utakuwa na kila kitu.
But it's the work of Satan.
Lakini ni kazi ya shetani.
It's the trap that Satan used
Ni mtego ambao shetani anautumia ili kumpata Yesu Kristo.
to get Jesus. You see, all of these things,
Mambo haya yote anasema yanatoka kwangu mimi.
he says they belong to me. And if you worship me,
Kama utaniabudu mimi nitakupatia kila kitu.
I'll give you everything. What did Jesus say?
Je, Yesu Kristo anasemaje pale?
Get behind me, Satan.
Ondoka kwangu mimi shetani,
You shall worship the Lord your God.
maana imeandikwa umwabudu Bwana Mungu wako pekee.
And so you see, the temptations of Christ
Kwa hiyo unaona yale majaribu ya Kristo pale.
show us that he was able to pass through.
Inatuonyesha kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kuyashinda.
He was able to overcome any desire that is in the body.
Alikuwa na uwezo wa kushinda kila tamanio ambalo lilikuwa katika mwili wake, kwa sababu Biblia inatuambia yeye alijaribiwa
Because the Bible tells us he was tested in every single point
kila aina ama kila jambo kama sisi tunavyojaribiwa, lakini yeye akiwa hana dhambi.
as we are tested, yet without sin. You see, imagine if Satan came to you.
Hebu waza kama shetani atakukujia.
You may be thinking in your mind,
Unaweza kuwaza katika mawazo yako kwamba itakuwa kitu kizuri kama mimi nitaweza kutengeneza mkate.
would it be a good thing if I could make bread? But you see, immediately,
Lakini tunaona moja kwa moja
the thought that you have had
kwamba lile wazo ambalo umelipata limekutoa katika karibu na Mungu,
has taken you away from God, and you have listened to the lies of Satan.
nawe umesikiliza uongo wa shetani, kwa sababu umesema
Because you have said, I'm dissatisfied with God, what God has given me now.
mimi sitoshelezwi na kile ambacho Mungu amenipatia kwa sasa.
I don't want to work for my bread.
Mimi sitaki kutenda kazi ili kuupata mkate wangu.
I just want to make it out of rock.
Mimi nataka kuutengeneza kutoka katika mawe.
Yet Jesus overcame.
Lakini Yesu Kristo aliyashinda.
He overcame Satan
Alimshinda shetani
so that he may become the perfect substitute for sin,
ili kwamba aweze kuwa njia mbadala ya dhambi,
but so he could be our high priest.
na pia kwamba aweze kuwa kuhani wetu aliye mkuu.
The Bible tells us that Jesus Christ became a high priest.
Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alikuwa kuhani mkuu.
A high priest who is able to understand
Kuhani mkuu ambaye alikuwa na uwezo wa kufahamu
the weaknesses and the infirmities or the difficulties of us, his people.
madhaifu yote na magumu ambayo yalikuwa yanatokea kwetu sisi.
You see, as a high priest,
Kama alivyo kuhani mkuu.
the high priest speaks to God on behalf of his people.
Kuhani mkuu huongea na Mungu kwa ajili ya watu wake.
And as the high priest understands his people,
Kama vile kuhani mkuu anavyowafahamu watu wake,
he is able to present his
Yeye ana uwezo wa kuwakilisha hayo madhaifu katika hali ya kuhisi.
in a feeling way. He's able to understand those who come to him
Ana uwezo wa kuelewa wale ambao wanakuja kwake,
because he has been in the same situation as they have.
kwa sababu yeye amekuwa katika hali ambayo wao walio.
Now, I've used the illustration before.
Ametumia mfano pale nyuma kidogo, kama rais.
Like your president. He doesn't understand us.
Yeye hatufahamu sisi.
He doesn't know what it's like to live in a mud hut.
Yeye haelewi vile ambavyo ilivyo kwa mtu ambaye anaishi katika sehemu ambayo ina matope.
He doesn't understand what it's like to have no food.
Na pia haelewi kwa mtu ambaye hana chakula.
He doesn't know what it's like to have to pray to God for rain.
Haelewi hata ni kwa nini mtu aombe kwa sababu ya mvua,
Because he is above us.
kwa sababu yeye yuko juu yetu.
He doesn't understand the low people.
Haelewi wale watu ambao wako katika hali ya chini.
But the reason with Christ,
Lakini sababu ya Kristo,
he is able to understand.
yeye ana uwezo wa kuelewa,
Because he has been tested in every single point
kwa sababu yeye amejaribiwa katika kila hali,
that you will be tested with.
kwamba wewe unaweza kujaribiwa. Kwa hiyo na kila jaribu yeye alishinda.
And every test he passed. You and I, we will fail.
Sisi na mimi na wewe tunaweza shindwa.
We will listen to Satan's lies.
Tunaweza kusikiliza uongo wa shetani, nasi tutaanza kujitilia mashaka.
And we will doubt. Can God really bring the rain?
Je, Mungu anaweza kuleta mvua kweli?
Is our maize really going to be okay?
Je, haya mahindi yetu kweli yataenda kuwa sawa?
But Christ is our high priest.
Lakini Kristo yeye ndiye kuhani wetu mkuu.
He understands our weakness.
Anaelewa udhaifu wetu.
And he says, the Bible says, he ever lives
Na Biblia inatuambia kwamba aliishi milele
to make intercession for us.
ili kutuombea sisi.
Not only is he our high priest,
Sio kwamba tu yeye ni kuhani mkuu peke yake,
but he is our Savior.
lakini yeye ni mwokozi wetu.
You see, Jesus came to earth
Yesu Kristo alishuka hapa ulimwenguni
for one reason and one reason only:
kwa sababu moja ambayo ni sababu ya pekee,
to save those who were lost,
kuwaokoa wale ambao walikuwa wamepotea,
to live a life that they could not live,
kuishi maisha ambayo wao hawawezi kuyaishi,
to be tempted by things that they could not be tempted with.
kujaribiwa na vitu ambavyo hata hangeweza kujaribiwa kwa ajili ya hivyo.
And the final test,
Na jaribu la mwisho
it is death.
ni kifo.
You see, every single one of us are going to face the final test.
Kila mmoja wetu hapa ataenda kupata lile jaribio la mwisho.
But even this test,
Lakini katika jaribio hili
the Lord Jesus Christ, he passed through.
Yesu Kristo naye alilipitia.
We say he passed through and he came out the other side.
Tunasema ya kwamba alilipitia na akatoka katika ng'ambo ya pili,
Because the Bible tells us the grave is empty.
kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kaburi liko wazi.
He rose from the grave.
Yeye alifufuka katika wafu.
He revealed himself to his people.
Alijifunua yeye mwenyewe kwa watu wake,
And now he ascended up into heaven.
na sasa yeye amepaa kule mbinguni.
So why was Jesus baptized?
Kwa nini Yesu Kristo alibatizwa?
So that he may fellowship with his people.
Ili kwamba aweze kuwa na ushirika na watu wake,
And so that he would use that baptism
na ili kwamba atatumia ubatizo huo kama tendo la hadharani
as a public testimony, or as a public doorway
ama mlango ama lango ambalo ni la hadharani,
in which to start his public ministry.
ili kwamba akaweze kuanzisha huduma yake ya hadharani.
And now the church, who has been given the gospel,
Na sasa kanisa ambalo limepewa Injili
has been called to continue on that work.
limeitwa kuendelea katika kazi hiyo.
The Bible says that all who believe,
Biblia inatuambia wote ambao wanaamini walibatizwa,
they were baptized. They joined themselves to the Lord Jesus Christ.
waliungana na kufungamanishwa na Kristo mwenyewe.
They joined themselves to the visible church.
Waliungana katika kanisa,
And they have said, Use me, God,
na wamesema nitumie mimi Mungu,
because I have decided to follow Jesus.
kwa sababu nimechagua kumfuata Kristo.
I've left the world.
Nimeacha ulimwengu,
I've left the broad road that leads to destruction.
nimeacha barabara ambayo ni pana inayonipeleka upotevuni,
And I have believed on the Lord Jesus Christ.
nami nimemwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
And if you have believed, then you should be baptized.
Na kama umeamini, basi unafaa kubatizwa.
Now, because our war
Sasa basi, kwa sababu vita vyetu
is not against flesh and blood,
haviko dhidi ya miili yetu na damu yetu,
it is against Satan and his armies.
ni dhidi ya shetani na jeshi lake.
When somebody is baptized,
Wakati mtu amebatizwa,
Satan is not happy,
shetani hapendezewi,
because they have publicly declared,
kwa sababu amejitangaza hadharani
I've left the kingdom of darkness
kwamba nimeacha ufalme wa giza
and I've come into the kingdom of light.
nami nimekuja katika ufalme wa nuru.
You see, when you will see these people be baptized in a minute,
Ukiona wakati utakapoona wao watu wakibatizwa muda kidogo unaokuja,
you will see them go into the water and come out of the water.
utawaona wale watu wakizama ndani ya maji na kutolewa nje.
They are showing me and you
Wananionyesha mimi na wewe
that they have died to their old life.
kwamba wamekufa katika maisha yao ya zamani.
They have left their old master.
Wameacha bwana wao wa zamani,
And they are going to rise symbolically in newness of life,
na wataenda kufufuka ama kuinuka wakiashiria kwamba ni maisha mapya,
in walking in the kingdom of light.
wakitembea katika ufalme wa nuru.
And Satan is not happy
Naye shetani hapendezewi,
because he has lost a citizen of his country.
kwa sababu yeye amepoteza muhusika wake.
But what about heaven?
Na je, kuhusu mbinguni ni vipi?
The Bible tells us
Biblia inatuambia
that the angels rejoice
kwamba malaika wanafurahi
over one sinner
kwa mwenye dhambi mmoja
who turns from their sin.
ambaye anageuka katika dhambi zake.
And they turn from their sin and they go where?
Na wanageuka katika dhambi zao na kuenda wapi?
They go to the Lord Jesus.
Wanaenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wanamfuata Bwana wetu Yesu Kristo,
And they follow the Lord Jesus. And they are baptized because he was baptized.
na wanabatizwa kwa sababu yeye alibatizwa.
But then what?
Na je, baada ya hilo ni nini?
The Bible says you follow.
Biblia inatuambia unafuata.
The Bible says you are walking a narrow way that leads to life.
Biblia inatuambia kwamba unatembea katika njia ambayo ni nyembamba ambayo inakupeleka uzimani.
God must test you.
Mungu lazima akujaribu.
You see, there are people who they lie,
Kuna watu ambao huwa wanadanganya ama wanadanganywa.
or they are deceived. And the Bible tells us that is like a seed that is thrown upon a path
Na Biblia inatuambia kwamba hiyo ni kama mbegu ambayo inatupwa kule njiani ama katika magugu,
or in the weeds. And the seed, it grows within the weeds.
na ile mbegu inakuwa katika yale magugu katikati yake,
And the weeds, they choke that seed.
na nayo ile kwekwe ama yale magugu yanaisongamanisha ile mbegu.
And Jesus says
Na Yesu Kristo alisema kwamba kunao Wakristo ambao wako kama hivyo, ndio wanaweza kufuata, ndio wanaweza kubatizwa,
that there are some Christians like that. Yes, they may follow. Yes, they may be baptized. But when the trouble comes,
lakini wakati shida zinapokuja, wakati majaribu yanapokuja, wanaenda.
when the trial comes, they walk away. But the true believer,
Lakini aliyemwamini wa kweli, kwa sababu yuko kama Kristo,
because he is like Christ, because he has the Spirit of Christ within him,
kwa sababu anaye Roho ndani yake, Mungu atamjaribu.
God will test him. And although the test may be painful,
Japo majaribu yanaweza kuwa ya maumivu,
he will persevere.
lakini yeye atavumilia, kwa sababu kazi ya Mungu haiwezi kuharibiwa.
Because the work of God, it can never be destroyed. You see, when we have harvested our maize,
Wakati tunavuna mahindi yetu tunasubiri.
we wait. And as the time comes for the rain,
Na wakati tunapanda mbegu zetu tunasubiri. Wakati zinapokuwa tunaenda na tunafyeka na tunachoma.
we go and slash. And then we burn. And we want to Burn everything that is in the way
Na tunataka kuchoma kila kitu ambacho kiko pale ili kwamba tupande na tuweze tulime na tupande pole.
so that we can plow and we can plant. And so that's how God trials his people, tests his people.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu huwajaribu watu wake.
He clears the shamba
Yeye huwa ni kana kwamba anasafisha shamba lake
and sets a fire of trial
na kuweka moto wa jaribu ili kuondoa zile kwekwe,
to get rid of the weeds, the sin that has crept in,
zile dhambi ambazo zimebaki ndani,
those sinful habits that you still have.
yale matendo yako ya dhambi ambayo bado uko nayo,
He brings them into your life
anayaleta katika maisha yako ili kukurekebisha,
to correct you, to put you back
ili kukuregesha wewe, ili kwamba utajichunguza mwenyewe.
so that you may examine yourself. The Bible tells us if your life has no trial,
Biblia inatuambia kama maisha yako hayana jaribu lolote,
then you are like a child without a father.
basi wewe ni kama mtoto asiye na baba.
The believer must be tested
Mwamini lazima ajaribiwe katika ulimwengu huu ili kuthibitisha kwamba yeye ni mwamini wa kweli, ili kwamba atang'aa
in this world to prove that he is a true believer, so that he may shine in the midst of trial and difficulty.
katikati ya majaribu na magumu.
False teachers will preach the lies of Satan.
Wahubiri wa uongo watahubiri maongo ya shetani.
Just bow down
Wewe nisujudie,
and you'll get everything that your heart wants.
nawe utapata kila kitu ambacho moyo wako unakipenda.
But when you have committed yourself to Christ,
Lakini wewe unapojiweka kufungamanisha na Kristo,
you don't want what your heart wants.
hautaki kile ambacho moyo wako unakitaka.
You want what God wants for you.
Unataka kile ambacho Mungu anakitaka kwa ajili yako.
And God has promised,
Naye Mungu ametuahidi
when you pass through the fire,
kwamba wewe unapopitia katika moto, mimi nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you. When you pass through the water,
Wewe unapopitia katikati ya maji, hayatakuzidia na kukubeba.
it will not overflow you. And he has promised that his ear
Na ametuahidi kwamba sikio lake
is always open to the cries of his people.
kila wakati liko wazi kusikiliza kilio cha watu wake, lakini uso wake
But his face is against
uko kinyume
those who do evil.
kwa wale ambao wanafanya maovu.
And don't forget, we have a high priest
Usisahau kwamba tunaye kuhani mkuu
who sits at the right hand of God,
ambaye anakaa katika mkono wa kulia wa Baba,
who understands you and me more than we understand ourselves,
ambaye anafahamu mimi na wewe zaidi ya vile ambavyo tunajifahamu sisi wenyewe.
greater than our president,
Yeye ni mkuu hata zaidi ya rais wetu ambaye hafahamu hata maisha yetu.
who doesn't understand our life. But Jesus Christ, who ever lives to intercede for his people,
Lakini Yesu Kristo ambaye anaishi milele akiwaombea watu wake,
has been tried and tested in all points
amejaribiwa katika kila aina, bila dhambi.
without sin. Amen.
Amen.